Husnul ahdi min al-iman, ni katika imani, na ahdi hutekelezwa ikiwa mtu yuko hai na ikiwa mtu amekufa. Na hapa twakumbushwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utiifu kwa wazazi wawili haukomi, utiifu kwenye wazazi wawili haukomi, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameikutanisha taa ya wazazi wawili na taa yake. Wakadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, Mwenyezi Mungu amekata, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye. Wa bilwalidaini ihsana, kisha akaiweka birrul walidain, na kwa wazazi wawili muwatende zema. Na wazazi taban, kuna watu ambao kwamba ni aula zaidi, kuna wale alowazaa, kuna wale alowalea, kuna wale ambao kwamba wamestafidi kwake yeye, wote huwa ni wazazi. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa ataka kueleza watu wema, alieleza vipi? Alieleza wale lilfuqara almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wale muhajirina waliotoka kwenye nguo zao za mwilini wakaata kila kitu wakamwendea Mungu na mtume wake, wale ni daraja ya kwanza. Kisha walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim, kisha wale ambao waliotoa majumba yao wakawakurubisha wale muhajirina, wakashare resources na wao wakawa ni ndugu zao. Na watatu, walladhina yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale ambao kwamba wataketi wawakumbuke ndugu zao waliotangulia kwa imani. Kwa hivyo huwa ni jambo kubwa sana hili mbele ya Mwenyezi Mungu kuketi kuwakumbuka waliotangulia, na hususan yule mtu ambaye kwamba jubilatil qulubi la hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimeumbwa kumpenda yule aliyokufanyia ihsani. Saa nyingine hata huwa hujui kamwe, wamsikia tu, wamuona kwenye runinga, ukawa wewe utaweka picha yake, kila ukiinuka umwangalia, pengine ni football player, pengine ni boxer, pengine ni wrestler, ikawa ndio icon yako. Lakini waumini icon yao ni wale asalihin, watu wema. Leo tuko kwenye khitma ya kumsomea mzee wetu ambao sote hapa tulikuwako tukifungua mato tutamuona ni mtu mzima wetu, wa hususan mimi mwenyewe. Mimi nikipata fahamu miaka 6 7 namuona yuko nyumbani kwa Alwalid. Kwa hivyo huwa ni mtu ambaye kwamba nimemzoea kutoka siku hizo mpaka nikawa mkubwa, na alikuwa na istikama ya hali ya juu. Wale marafiki zake ndio wale marafiki zake mpaka ameondoka. Ukimuona yeye utamuona na Ali bin Hirizi yuko hapo, wamekaa pamoja kama ndugu, wamekaa pamoja na ndugu zetu kina Said na Omar na Muhammad. Hawa ni age mates na wameinukia pamoja, na yusqa bima'in wahid, wamekunywa maji mamoja, mashekhe wao ni mamoja na fikra zao ni moja. Waumini siku zote wafikiri namna moja, na hususan ikiwa mko karibu zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kazi kubwa aloifanya Madina, hakujenga majumba makubwa, mabarabara makubwa, alijenga nyoyo. Na mashekhe zetu hawakutusomesha kiasi cha kuwa watu wajue, lakini walitufundisha akhlaq na murua na mapenzi, watu wakawa ni ukhuwa, watu wa moja. Tukiangalia ile jil ya wazee zaidi, tuwaona kama Murabin, kama Sharif Haddadi amekuja akafungamanisha watu wakawa ndugu mmoja, na wazee wa nyuma pia hivyo hivyo walifunzwa hivyo hivyo na mashaka zao. Na hii ndio mafundisho ya Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun. Lazima muwe practical na kuziweka zile nyoyo pamoja. Alhamdulillah, wazee hawa Wamekaa pamoja, wametuweka sisi pamoja. Sababu moja hii ya kuwa sisi tumekutana hapa ni kwa sababu ya kazi zao. Sababu moja ya kuja msikiti huu, yule alishikwa mkono na mwalimu na Said Anwari Pap mpaka hapa msikitini, hakutoka tena msikiti huu. Hii ndio turathi zetu ambazo kwamba twajivunia nazo, na wazee wafurahi wakituona kama yeye aona raha, aona raha kwa kuwa watu wameketi hapa ambapo yeye ndio msingi wa msikiti huu. Wa ruhu indana dawar, roho yake iko na sisi. Ameondoka ulimwenguni physically, lakini roho haifi. Roho yaoneshwa kila kitu. Abdullah bin Umar safari moja, huyu ni mtoto wa Saidina Umar, katika masahaba wakubwa sana, wanazuoni wa kisahaba, alionekana ameingia msikitini Haram, amempakia mtu kwenye farasi wa Saidina Umar, amevaa shali ya Saidina Umar na yeye amshikia khatamu. Watu wakashtuka, Abdullah bin Umar nani huyu? Lazima awe atakuwa ni mkubwa zaidi ya Saidina Umar, zaidi ya babake au kama babake. Wakamwangalia hawamuona, manake si mtu wa pale, hamjui. Akamtufisha. Baada ya kumtufisha akaswali rakateni. Yule bwana akatoka naye akaenda zake naye nyumbani, akakaa naye, kisha akatoka akamsafirisha, akarudi msikitini. Jamaa wakamuuliza, ni nani yule? Ni nani yule? Akamwambia, yule alikuwa ni rafiki yake babangu, yule ilikuwa ni rafiki yake babangu, na radhi ya babangu lazima itoke sinu abihi, manake mtu ambaye kwamba yuko karibu na babangu, babangu atafurahi. Ni hii ndio misingi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka. Hawa wametoka katika madrasatul Rasul, na wazee wetu ilikuwa hivyo hivyo. Babu Ali Mwenzagu antukuliwa Lamu na mzee kwenda kusoma mlango katika maulidi, kuombea watu, mwangalieni mtoto wetu huyu. Akawa ndio mwanzo kufungamana na ndugu zake Said Hussein Badawi na mwenye baba na nani. Kutoka wakati huo wakawa ni ndugu kitu moja, wakawa walala pamoja, wateza pamoja. Na haya ndio malezi ya zamani, malezi ambayo kwamba yana a lot of si, wewe hutegemei nyumbani kwenu, hutegemei nyumbani kwenu, kila nyumba ni kwenu, ni kwenu. Mambo kama haya yapotea, zile culture zimebadilika. Na hii ndio imani ya Kiislamu. Mtu halelewi na babake na mamake, hulelewa na mujtamaa wote. Said Qutbi ilipokuwa aieleza family planning, asema jambo la kushangaa, hawa magharibi watuona sisi tuko nyuma sana. Vipi mtu atakuwa na watoto 20? Vipi mtu atakuwa na watoto 10? Lakini hawa hawajui kwamba Uislamu ushajibu swali hilo. Uislamu ushajibu swali hilo. Yule mtoto mzaae si kwamba ni wako wewe. Mtoto mmoja atalelewa Sarigoi, mtoto mmoja yuko Kibokoni, mtoto mmoja yuko Kuze, mtoto mmoja yuko na kila mtu mujtamaa wamlea yule mtoto. Hakuna survival of the fittest. Na wazee wetu walikuwa namna hii. Mtoto hupelekwa kwa shekhe, yule ndiye baba ndiye mama. Shekhe watoto siku ya sikukuu, yule shekhe ndio atoae nguo za watoto. Watoto wote wavaa nguo moja, yule shekhe, na kila mwenye nguo humpelekea shekhe. Shekhe akagawanya. Shekhe humtoa yule mtoto akampelekea tajiri, akishakuwa yeye amestakiri, bwana mfundishe kazi huyu. Sasa babake ni yule tajiri, atalala kwake, ataamka kwake, atamwozesha yeye. Huo ndio ulikuwa mujtamaa wa kizamani, mujtamaa ambao kwamba ulikuwa very rich, na wazee wetu hawa ndio walioinukia na mujtamaa ule. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao.
Kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama baraka za watu ambao kwamba wako barzakh. Watu wema wale wakifa huambiwa innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, huteremkiwa na malaika pale wakifa, wakaambiwa nini? Alla takhafu, msiogope, huko mambo mazuri. Wewe ndio fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir, huko mambo mazuri. Wala tahzanu, msihuzunike yale muloyawata, wale watoto mulowawata, majumba mulowawata, ibada zenu mulizoziwata, nidhamu zenu mulizoziwata, zote zitakwenda alama yuram. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ni guarantee, awambia wale waliotangulia, na hii ni faida kwetu sisi na kushikamana na wale watu ambao wamefungamana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila tarehe 10 ya kila mwezi akitinda mbuzi akiwagawanyia rafiki zake Khadija.